Mwanasiasa Kizza Besigye mwenye umri wa miaka 68 anakabiliwa na mashtaka katika mahakama ya kijeshi kwa kumiliki bastola na jaribio la kununua silaha nje ya nchi, madai ambayo ameyakana, huku kesi yake ikiahirishwa hadi Januari 7 mwaka 2025, hivyo kutakiwa kusalia mahabusu. Mkewe Winnie Byanyima ameeleza kuwa ana wasiwasi mumewe anaweza kuumizwa akiwa gerezani. Amesema, sitaki kuacha chakula cha Besigye mlangoni kama wanavyotaka. Nitakwenda kumwona mume wangu kwa sababu siwaamini hata kwa siku moja. Labda nitachukua hema na kulala hapo kama ndio wanataka. Besigye amewahi kugombea urais mara 4 dhidi ya Rais Yoweri Museveni ambaye amekuwa madarakani tangu 1986. Hata hivyo, mwanasiasa huyo wa upinzani hakugombea katika uchaguzi wa mwaka 2021. Mke wa mwanasiasa Kizza Besigye, Winnie Byanyima, ameitaja marufuku hiyo kuwa ni ukatili na isiyo ya kibinadamu, akisema atampelekea mumewe chakula siku hiyo na sio kukiacha getini kama alivyoelekezwa, na ikiwezekana atalala kwenye hema nje ya gereza hilo. Naye msemaji wa huduma za magereza Uganda, Frank Baine Mayanja, amesema Krismasi huwa inaleta furaha na wafungwa wengi hawataki kusherehekea wakiwa ndani, lazima wanapanga namna ya kutoroka gerezani na kwenda nje. Hivyo ndio maana wamezuia ili kuzuia mtafaruko utakaotokea. Hata hivyo, mamlaka za magereza zimesema kama sehemu ya hatua ya kuzuia uwezekano wa uvunjifu wa usalama, wafungwa na mahabusu hawataruhusiwa kupokea wageni kwa siku 7 kuanzia usiku wa Christmas. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.